Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Baada bwana ya Mange Kimambi kuwa ameleta story ndefu kweli kweli kuhusiana na huyu mume wa Niffer, na hii hapa hivi ni baada tu ya huyu mume wa Niffer kuwa amemjibu Mange Kimambi kwamba bwana Mange Kimambi, hunijui sikujui. Ulikuwepo kipindi unaposema mimi nimefunguliwa duka na Niffer, ulikuwepo. So Mange Kimambi akawa ameamua kumwanika kwa kuleta story ya kwenye app huku kwenye mitandao huku kwenye Instagram, au sio? Sasa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kwa hiki ambacho Mange Kimambi ameweza kukiposti kuhusiana na mume wa Niffer, ambapo story yenyewe ilikuwa inasema hivi: Niffer kabeba mume wa mtu. Dada Mange, unakumbuka Samira Insta anatumia Samiratha? Anasema kwamba hata wewe pia ulishawahi kumposti kipindi kile. Nafikiri ilikuwa ni issue ya ule umbea wetu wa Insta kabla hujaingia kwenye app. Mume alitembea na rafiki yake Arusha, anasema yeye akatoa siri za ajabu za rafiki yake. Mume akaona avujishe video za mganga wakati walikuwa wanaenda wote kuroga madini huko, japo hili sakata liliandikwa mengi ya tofauti tofauti, ila muhanga alikuwa ni yeye kiama kwamba kiaina. Sasa baada ya ile issue kuisha, alipewa talaka. Baada ya talaka akavurugwa maisha yakaenda hovyo, akaenda kuanza kujiuza Marashia. Aliporudi huko ndo akampata bwana Ali. Ali alikuwa na vimishemishe vya hapa na pale, lakini alikuwa na vitu vya urithi kama nyumba na viwanja. Wakapambana na huyo bwana hadi wakauza kiwanja. Bwana kwao wako wawili tu, sema yuko yeye pamoja na mama yake wa mjini. Anasema kwamba msimamizi wa mirathi ndo huyo Ali. Sasa baada ya kuwa ameuza kiwanja, matumizi yakaanza. Baada ya kuwa ameuza kiwanja matumizi yakaanza. Walipata zaidi ya milioni 180. Wakafunga na ndoa, maana Ali alitaka waoane ili waweze kutumia pesa wote. Anasema ndoa ikafungwa fasta, basi wakazi zagamua, wakazi vavanga balaa batagani hawajala. Alafu huyo Samira ni mcheza kamari na wa makasino mzuri tu, japo mama mkwe alikuwa hamtaki huyo bibie, alimwambia mwanaye mwanamke wa mjini sana hatutamuweza, lakini watoto wa siku hizi wakikojoleshwa hadi ubongo wanasikia sasa. Hasa kwamba basi maisha akaanza kuwa magumu, pesa zikaisha. Baada ya pesa kuisha, Samira alimuingiza Ali kwenye biashara ya unga, nusu afungwe kitu, kila kitu kikapotea. Wakaishia kuhonga zile pesa zilizokuwa zimebaki kwa mapolisi, wao wakatoroka. Waliporudi bwana hana kitu na bibie Samira kashazoea matumizi kutwa kujisnap aonekane wa mjini. Basi Samira akarudi kujiuza na akawa anataka akienda kwa kujiuza kwa bwana akae hata siku tatu ndo arudi kwa Ali. Mumewe alimpenda hasa mkewe, hayo mambo hayawezi. Anasema kwamba Ali akawa anaumia mno. Ali alinyanyasika balaa, alimuomba mkewe hadi kumuomba tena, lakini mke hasikii wala haambiwi. Baada ya muda si mrefu Ali akampata bibie Niffer kwenye stress za mapenzi, kaachwa na Alikiba. Niffer akampata huyo dogo Ali. We unaambiwa huyo Ali sio fundi kijibwa, ni fundi haswa, anakojoa hadi unakojoa hadi unajiona upo angani. Niffer akimwangalia tu analoa. Niffer akamletea Ali mizigo kutoka kwamba mzigo wake wa makava ya simu kutoka China, akajifanya bwana ndo atamtangazia biashara, anamtangazia biashara ila tu amtambulishe mjini. Hivi ana mpango wa kumfungulia duka suni, atatangaza liko wapi. Anasema kwamba nafikiri unamuona anavomposti bwanake. Niffer ka fall in love mpaka anamfungulia biashara bwana. Naona bwana. Na anasema kwamba sasa kari zaidi ni kwamba Niffer akampigia simu Samira mke mtu, anasema yeye ndo anadai vitu vya Ali. Dada hapa navyokuambia Niffer yupo kwenye huba zito na Ali. Sasa komenti za watu ni nyingi, nataka nikusogezea hapa komenti za waja. Yakaja akasema Samiratha huyu huyu Wa mjini mama wawili au kuna mwingine? Mange Kimambi akaja akasema huyo huyo, kwa sababu kwamba mkeni dada wa taifa kanijibu leo na kojoa. Yakaja akasema kojoa kojoa kojoa, na kushikilia. Yakaja akasema pia kwamba anatumia jina gani Insta nikamuone mama wawili. Yakaja akasema Mange Kimambi English course, kwamba English course ya huyu kijana ni ya shule gani? Anasema kwamba Rasi Simba au. Yakaja akasema kwamba nijibu basi na mie ni vimbe. Yakaja akasema pia kwamba du, kumbe anaitwa Ali. Yakaja akasema kwamba kamchamba mdada wa watu kisa jina. Haya, Mange Kimambi kataja. Yakaja akasema ndo nashangaa kumbe anaitwa Ali kumbe. Yakaja akasema amekataa eti mkewe sio Ali. Ila Niffer bwana kajua kujaibisha jamani. Yakaja akasema pia kwamba nakumbuka Niffer alishasemaga anaitwa Onesimo, leo kumbe ni Ali. Yakaja akasema kumbe Ali ni fundi, wakiachana na Niffer naomba nimlee mimi dada Mange. Yakaja akasema kwamba njoo DM. So hapa anasema eti kumbe Ali ni fundi. Anasema kwamba wakiachana na Niffer, huyu hapa anasema anaomba yeye ndo achukue jukumu la kumlea ili awe pia anampa ufundi wake huo wa mazagamuano. Au akaja akasema pia kwamba mbona Niffer anasema mume wake kwao ni wakishua sana, yani ni wakishua haswa. Sasa mbona mnatuchanganya? Mbona unatuchanganya dada wa taifa? Yakaja akasema kwao wanazo maidia, stori za mahusiano kila mtu anayo. Huyo Mange Kimambi anahisi kwa kupewa maneno kwamba anaishi kwa kupewa maneno, hata asipochunguza yeye anaandika tu. Kwa sababu kwamba rafu kwa stori hiyo Niffer hajaiba mume hapo, Samiratha ndo sababu ya mume kumwacha. Akaja akasema kwamba wakishua ni Bakhresa tu, anasema bongo nzima, hawa wengine kama sisi tu, hawa wengine ni kama sisi tu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.